Ndio hapo kwenye ratiba hiyo ngumu sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta darasa wote mmetimia, lakini system kabisa ya dufu inatengenezwa na wapigaji na waimbaji. Kwa hiyo
Hapo hapo Ashizoni naikumbuka kauli yake, alisema kwamba unakuta huu kiungo anakuambia bwana mimi siendi bwana, kazi yangu siji chafu, au anakupa tu sababu.
Anaujua umuhimu wake, anajua bila mimi jambo aliendi. Kwa hiyo unakuta sasa kama darasa mshaishi naye yule, mmedumu naye, mmetengeneza kitu pamoja, na pale hiyo siku anahusika yeye. Sasa inabidi mkubali kwa maslahi ya darasa. Sasa mnakubali kujishusha, kumsubiri yule bwana, kadri mnavyomsubiri na muda ndo unavyozidi kwenda. Kwa hiyo changamoto kubwa sana huwaga ina kosti sana katika watendaji, katika mazingira mazima ya utafutaji wa riziki. Lakini kuna siku kama Jumapili, mimi mara nyingi sana makaribisho huwa naheshimu hilo kwamba kuna watu wanakuwa katika mazingira ya utafutaji wa riziki. Lakini nikizungumzia Jumapili, Jumapili ni siku ambayo naweza kusema kama watu wanachelewa basi wana changamoto zao za wenyewe tu, tabia zao, kwa sababu ile ni free dunia nzima, hakuna siku ya kazi. Yani kama umeajiriwa kweli Jumapili sio kweli, lakini kama umejiajiri pia hata movement ya biashara Jumapili huwa inakuwa ndogo. Kwa hiyo kama unaheshimu taasisi yako na kuelewa nini sababu ya wewe kuwepo pale na nini kinakupelekeni pale, mnaenda kukitafuta nini, basi nafikiri Jumapili haikupaswa kabisa kuwa na malalamiko yoyote. Yani ilikuwa na uwezo kweli baada ya isha jambo kuanza, lakini ikipelekea mpaka Jumapili saa 5, saa 6. Nakumbuka kuna hadhara fulani iliwahi kutokea siku ya Jumapili, ilikuwa maagano, si ndio? Kiongozi alifanya maamuzi magumu ya kuvunja ile shughuli. Nakumbuka shughuli kama mbili hapa hapa Dar ilishawahi kufanyika. Moja ilifanyika Manzese, nyingine ilifanyika Tandale. Kwa sababu ni kweli ukiangalia ni Jumapili haina sababu. Kwa hiyo nafikiri muda mwingine ni kutoheshimu tu. Ni kutokuheshimu tu kwamba kuna ndugu zetu ambao kesho asubuhi wanaondoka. Na kumbuka tuko nao hapa na wao wana majukumu kama uliokuwa nayo wewe. Chochote unachokifanya wewe na wao pia wako ambao wako mule. Tena wale wengine wamevunja ratiba zao wako kule, lakini unadharau hilo swala na unaamua kufanya vile unavyoona wewe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa siku ya Jumapili ukiniambia mimi nitakuwa sina sababu ambayo yani una utetezi. Yani Jumapili haina utetezi.
Kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi kuhusiana na watu kuchelewa kwenye maagano ama makaribisho, sawa. Kwanza mimi nitoe wito kwa madarisi zote ambazo zinapata kualikwa kwenye maagano ama makaribisho. Kwanza kabisa darasa likikufuata kwamba wewe bwana utakuwa mkaribishe mgeni ama umwage, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ufahamu, je, nitamudu? Kumudu kwa namna gani? Kuchangisha nauli, kwa sababu inategemea na umbali ambao mnatoka. Kuchangisha nauli, sawa. Na je, wapiga dufu wanapatikana kwa wakati? Kwa sababu gani nasema hivyo? Tumeona kwenye madarisi zetu nyingi changamoto zinakuwaga ni fedha. Sawa, swala la fedha inakuwaga ni shida sana. Unakuta mpaka saa 5 usiku gari inahitaji 60,000 kwenda na kurudi, lakini tuna 30,000. Tunafanyaje? Na gari pale haiwezi kuondoka. Hiyo ni sababu kubwa sana. Nahisi kama baadhi ya madarisi wakawa wananisikia hapa wanaelewa, kwa sababu hata mimi kwenye madarisi tofauti nimeona hiyo hali kwamba sawa, wamefika mapema saa 3 pale wapo sawa, lakini waliochangisha nauli ni wachache. Nauli inatakiwa 60,000, watu wana 30,000, wanaondokaje? Kwa hiyo ile kuvuta tuvutane mpaka kujua kwamba imefikia kiasi gani ndio sababu kubwa inayofanya watu wachelewe kwenye majambo. Sasa kwa hiyo maana yake nini? Kama wewe ukipewa kwamba nafasi bwana unahitajika kuna makaribisho, Ama maagano, angalia unaweza kumudu. Swala la kwanza la kumudu ni hizo gharama za kusafirisha timu nzima kwenda kwenye maagano au makaribisho. Hilo la kwanza. La pili, hizo ni sababu za kifedha nimesema. La pili bwana, inayosababisha ni matatizo ya kibinadamu. Sisi tumeumbwa, kila mtu ana malezi yake. Unajua kuna mtu mwingine anataka kuona kwamba bila mimi jambo fulani halifanyiki. Na kwenye madarisi zetu nyingi hilo swala lipo. Aidha mimi napiga dabu. Kwa hiyo nataka mimi nisipoenda kinafanyika nini? Nitolee mfano, nilikuwa nahdha ambayo darasa langu kabisa. Miaka hiyo zamani sana, nafikiri ilikuwa 2008 ama na 9. Tulikuwa tuna shughuli Kigamboni. Mpiga besi kasema siendi shughulini.
Kaamua tu.
Kaamua tu mimi siendi. Kwa nini? Anasema sababu kubwa, kuna watu walikuwa waje mazoezini. Kwa hiyo sababu walikuwa waje mazoezini, mimi siendi ziarani. Na mpiga besi ndio yeye. Na unadhani sasa vuta ni kuvuta, yani ile vita, vuta ni kuvute.
Tegemewa.
Wewe unafikiria ziarani mnaenda saa ngapi? Na nyinyi kipindi mnaandaa gari ishafika, kashapewa gari, kashapewa fedha yule mwenye gari, sawa? Mnakaa mpaka saa 6 yule mtu anasema siendi. Mnafanya tuseme ndio makaribisho au maagano.
Mnafanyaje?
Nafanyaje? Na yule mtu kashasema hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa inahitaji nguvu kubwa kumshawishi kuondoka naye. Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea kwenye madarisi nyingi sana sana sana. Madarisi nyingi. Hivyo vitu vinatokea. Zile vuta ni kuvute. Alafu kuna madarisi zingine unakuta wamepokea maagano ama makaribisho. Sawa? Lakini wanajua timu haijakamilika. Lakini kwa sababu tumepewa na takrima ama muswawala, lazima tuende. Sio, umenielewa? Kukataa ile moja kwa moja kwamba hatuwezi kwenda kwa sababu hizi na hizi, wanahofia. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mpaka jambo linakaribia, mpaka jambo linakaribia, timu haijakamilika, fulani kabanwa na kazi, fulani kabanwa na kazi. Mwisho wa siku anakuja ziarani saa 8, saa 7. Nyinyi mnasema maagano ama makaribisho watu wanachelewa mpaka saa 6. Liko jambo lilifanyika pale Shamsi ya Kinyago. Ilikuwa Ahalu ya Mtoni na Hizbullah. Hizbu anakaa Tandale. Tandale na Manzese nafikiri kama utatembea ni dakika 10 tu mpaka 15. Sawa? Ahalu anatoka wapi? Mtoni. Kutoka Mtoni mpaka viwanja vya Shamsi ya Kinyago ni umbali kidogo. Lakini Ahalu kafika. Si umenielewa bwana?
Ilikuwa Jumapili?
Ilikuwa ni makaribisho.
Okay.
Walikaribisha, yani walikaribisha tu Hizbu na Ahalu. Walikaribisha tu shughuli kwa sababu wote ni wenyeji, sio wageni. Lakini mwisho wa siku Hizbu alifika pale saa 7.
Usiku hiyo. Jambo linatamani lifanyike saa ngapi?
Tena 7:30. Alipofika pale akawa anasema tupigeni moja moja tukalale. Umeona hiyo situation ilivyo? Hizo ni sababu za kibinadamu. Umeona? Au nikupe mfano masala, mimi napenda nitaje kwa sababu si tunajenga bana. Mfano jambo la Ghazali Madrasa pamoja na Safina Naja. Umeona bwana? Mwisho wa siku nakuta mpaka kufika 7 kasoro mtu ndo anaingia. Lakini kwa maneno ya watu kwamba kuna mtu alikuwa anafanyaje? Anasubiriwa. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto, hizo ni sababu za kibinadamu. Umeona? Kwa moja nimetaja sababu za kifedha, mbili nimetaja sababu za kibinadamu. Umeona? Lakini sababu nyingine ambayo pia inaweza ikawa ni muhimu. Sababu nyingine bwana, tunasema kwamba ni ule wazungu wanasema prestige. Yaani kwamba mtu anajiona mimi takrima bwana. Si umenielewa eh?
Siwezi kufika muda.
Mimi takrima. Tuone. Tuone mimi naingia saa 6 tuone.
Watafanyaje?
Watafanyaje? Yako hayo majambo. Mimi naingia kwa sababu kuna muda mtu unakuta anaingia saa 6. Unamwambia mbona umeingia saa 6? Ah, kwani shida iko wapi? Majambo si yanaanza saa 6. Sasa huyo mtu unamwambiaje?
Yaani kuna kitu hapo umekisema, lakini yote kwa yote Kuna kitu kinaitwa kustahili.
Hauna jibu.
Unajua kuna nyakati zimepita kama nyakati tatu hivi. Kuna kitu mwanzo alikizungumza kuhusiana na hata hizi hadhara hizi, namna kuchelewa na nini. Zamani tulikuwa tunafanya shughuli hadhara, unakuta darasa 30, 20, 15 na zote zinapiga, si ndio? Lakini ikafika kipindi tukapunguza kutokana na maisha yashabadilika, tulikotoka na sasa hivi tofauti. Kwa hiyo tukapunguza idadi ikawa ni kadhaa kadhaa, umeona? Lakini sasa kuna kitu pale tukaja kukitengeneza ambacho sasa hivi ndio kinatusumbua. Tumekuja kutengeneza kuona kwamba hao wanastahili. Umeona, unaandaa shughuli, unaalika darasa 7 fulani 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 fulani. Na ni kweli unaweza ukawa umeandaa shughuli uzingatie muda, kuwahi kwako, tunasema tuzingatie kuwahi kwako. Tunachozingatia ni ratiba yetu, si ndio? Lakini ile unavyoitengeneza na darasa zinavyokuja pale, wale wanaokuja wanajiona sisi hapa tunastahili kuwepo. Sasa wale wanaostahili maana yake ni nini? Mimi sinastahili kuwepo hapa, nahitaji muda wa mapema hapa.
Nipige niondoke.
Nipige niondoke tu. Yaani mimi haiwezekani huyu hapa huyu mdogo. Yaani tuna majina yetu wenyewe tunaita mdogo na mkubwa. Yaani huyu mdogo anitangulie mimi. Wakati ushakuwa mkubwa, ni wakati sasa kumsikiliza. Kwa sababu kuna muda hata katika familia mzazi pia anamwambia mwanae, hebu nakusikiliza, hebu niambie kitu. Kuna muda mzazi naye anapokea ushauri kwa mtoto. Lakini kuna muda inafika wewe ambao unastahili, unatakiwa pia umsikilize ambaye asostahili, ili kesho na kesho kutwa. Kwani wewe miaka yote utakuwa unataka unialike tu Silatwa mimi peke yake? Kwani hakuna siku ambayo utamhitaji Mwalimu Kesi? Kuna siku hutamhitaji Ashizoni. Sasa utamuonea wapi? Na leo yupo hapa. Msikilize leo Ashizoni, lakini hapana, unataka mimi kila siku Ashizoni nitafanyaje? Anisikilize kwa sababu mimi nastahili kuwepo hapa. Kwa hiyo ndio vitu kama inapelekea sasa mtu akijiona anastahili kwamba ana uwezo wa kutoka saa 8, kwa sababu mimi nikifika pale nastahili, na nikifika pale saa 8 nauliza vipi ratiba, napiga. Kama sipigi mimi naondoka. Siwezi kukaa hapa.
Sasa mimi nikirudi kwenye swala la makaribisho, mimi sioni sababu ya makaribisho kuwekwa siku ya Alhamisi. Kila mtu ana ratiba zake, lakini sioni sababu. Kwa sababu gani? Siku ya Ijumaa ni siku ya kazi. Siku ya Ijumaa ni siku ya kazi. Sawa, kuna wengine ambao kazi hamna Ijumaa, Jumamosi wala Jumapili. Lakini tukisema kwamba tuweke Ijumaa itakuwa siku nzuri zaidi kuweka makaribisho. Hizo sababu zingine nilizozitaja sio za kifedha, sababu za kibinadamu na ile kujiona umimi ule zipo, lakini pia sione sababu ya kufanya Alhamisi. Kwa nini? Kwa sababu kama jambo linafanyika Alhamisi, sawa, alafu mtu anaingia kazini asubuhi, anatoka labda kazini saa 3, awai jambo, kesho asubuhi aende kazini, ni mtihani kidogo. Kwa Ijumaa inakuwa ni siku nzuri. Kwa mimi nitoe wito, nafikiri kwa madarisi zote wajaribu kuweka siku ya Ijumaa, itakuwa nzuri zaidi. Ila wengine huwa wanafanya hivyo nafikiri sababu ya kumpumzisha mgeni, kwa sababu mgeni akifanya Alhamisi, Ijumaa apumzike, ili Jumamosi aendelee na jambo. Kama hakuna sababu yoyote ya kufanya maagano na makaribisho mapema yakaisha, basi sione sababu ya kuwepo maagano wala makaribisho, sio lazima yawepo. Kama unataka mgeni aje aenjoy, afurahi, basi ni bora aje Ijumaa, Jumamosi afanye, Jumapili umtembeze, Jumatatu afanyaje? Aondoke. Na sababu ya mtu kusema kwamba bwana watu waje mapema bwana, sisi kesho asubuhi bwana nataka tusafiri, tuondoke, tufanye wapi? Umeona? Na kutokana na sababu pia za kimaisha, sawa? Ziko madarisi watu wanafanya kazi tofauti tofauti. Mwingine kazi zake anafunga saa 5, mwingine anafunga saa 6. Lakini turudi mbele, tuende mbele, turudi nyuma, sawa? Wewe umepewa taarifa kwamba Takrima anakuhitaji siku ya makaribisho ama siku ya maagano, sawa?
Siku ya makaribisho ya maagano, kuna sababu gani ya wewe kuchelewa? Si umenielewa? Kwani huwa mnafanyaga saa ngapi mazoezi wenzetu? Labda tuko tofauti bwana.
Mbona mazoezi mnawahi?
Eti labda kuna tofauti kwa sababu lazima kuna vitu uvifikirie, sawa? Kama Takrima kakupa taarifa wiki mbili zilizopita au Fatu au nani, bwana kuna mgeni wangu nataka umuage. Sawa? Kuna mgeni wangu nataka umuage.
Umwage.
Sasa kuna sababu gani ya wewe kuchelewa? Je, kama umechelewa, maana umechelewa, mmeingia saa 5 saa 6, ina maana mazoezi yenu nyinyi saa 6 saa 7 ndo mazoezi yenu.
Mazoezini ndio
Sio kama mmenielewa. Kwa hiyo kama mazoezini mnafanya saa 2 na mnakuja ama saa 3, basi nyinyi mna uwezo wa kuja pale shughulini saa ngapi? Saa 4, saa 5, mna uwezo huo. Sijui kama mmenielewa. Kwa hiyo ni vile ambavyo kwenye mindset zetu tumejiweka kwamba jambo linaanza saa ngapi? Saa 6. Kama tulivyoweka kwenye jambo la ziara linaanza saa ngapi? Saa 6. Kwa hiyo mtu anakwambia niende shughulini saa 4 wakati duru linaanza saa 6. Nikafanye nini? Lakini kiuhalisia hauji kwa sababu ya kupiga, unakuja kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume. Sasa sisi wadufu tunasemaga wandefu sisi tunakuwaga na shida moja. Sawa? Hatusomi. Sisi hatujasoma, wengi wao hatujasoma. Kwa maana kwamba hata hatujui lengo lilotupeleka pale kwenye ziara ni nini. Kwa sababu hata muda ambao mashehe wanatoa dawa, sawa? Watu wako vichochoroni. Na ukipiga hesabu tuko vichochoroni ni sisi wapiga ndefu sisi.
ni sisi na kanzu zetu.
Ndio maana tukaitwa mziki moto. Umenielewa? Unajua dufu likiitwa mziki moto lilivyokaa kama ngoma ngoma hivi. Sababu ngoma ndo zinamwaga na moto.
Zinaanzaga kwanza kuwekwa kwenye moto afu ndo zinakuja kupigwa.
Kwa hiyo imekuwa kama, ndio maana muda mwingine tunawapa ukakasi hata mashehe zetu, nasikia dufu hilo halifai sijui hivi na hivyo. Umeelewa? Lakini kiuhalisia tunatakiwa tuje mapema kwa maana tusikilize dawa. Kuna pale inasoma Qur'an tukufu. Sawa? Tusikilize. Lakini sisi wadufu wa ndefu sisi tunakaa vichochoroni.
Maulidi barzani.
Duru la pili baada ya kiamtu pale, duru la pili hao tunakuja sasa uwanjani kuona nani anapiga. Umeelewa vizuri? Na tukiona darasa gani napiga, labda Baitu Baidhau, Baitu anapiga nini bwana?
Kuna jambo.
Twende vichochoroni, wanaenda tena vichochoroni.
Jambo linaendelea.
Wanakuwa tu kama wapo vitani vile. Wanajificha, wanapiga mapigo. Nani anapiga Isla? Twendeni. Au Fatu, twendeni. Anapiga nani? Bwana anapiga Al-Karim. Nini hayo? Sasa ile sio sababu ya sisi kutuleta viwanjani. Lazima tusikilize kilichotuleta. Kuna mawaidha pale. Kuna watu wengine wanakuambia mawaidha ni yale yale bwana.
Nasikiliza yale yale.
Kila siku kifo kifo. Lakini pia nafikiri kusikiliza kinachosemwa. Umeona? Kwa sababu pana uwezekano mtu anakaa kichochoroni kwa sababu hajui dhamira ya kuja pale kiwanjani. Umeelewa vizuri? Akishajua pale, akishajua dhamira ni nini, inakuwa rahisi yeye kuja kiwanjani. Hata mamudiru wote, natoa wito hata kwa mamudiru wote. Sawa, wawe na tabia ya vijana kukaa jamvini, kusikiliza pale kinachosemwa, sawa, ni nini? Kwa sababu pana uwezekano mimi sijasoma alifu wala sijasoma chochote, lakini nikaja ziarani na dufu kwa sababu ya dufu. Umeelewa vizuri? Kama nitamsikiliza shekhe pale, bwana Waislamu natakiwa tusome, tuswali, tufanye hivi, inatupa motisha kwamba kweli inabidi niswali, au bwana inabidi nikasome. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo hiyo natoa wito kwa mashehe, mamudiru wafanye vitu ili sisi tufike mbele. Ila dufu bado naliona tuna safari ndefu sana ya kufika tunapopataka.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nafikiri hayo ni madini kutokea kwa viongozi wangu hapa. Pembeni yangu alikuwepo Ashizoni. Watu wengi wanaweza kusema Ashizoni kali imekaaje hivi? Kwani Ashizoni ni jina la nickname au Ashizoni ndo la kuzaliwa?
Mimi kwa majina ya kuzaliwa nafikiri utakuwa uanze mwanzoni.
Hilo ni mwanzoni. Ila sasa unajua watu wengi tushazoea Ashizoni, Ashizoni.
Sawa. Mimi bwana kwa majina naitwa Hashim. Hashim ndio jina langu kabisa la kuzaliwa.
Umeona bwana?
Sawa sawa.
Ehe.
Dispaki nayo.
Lakini
Subiri dispaki nayo.
Tunaenda zamu kwa zamu.
Maana ili dispaki nayo
Ndio hivyo hivyo kama ilivyokuwa alivyosema Shizoni. Lakini na mimi pia wapo wanaonifahamu, naitwa Malunda.
Malunda.
Ili bwana jina mamangu alisema hapana, huyu mzee wa, yani babake sasa atakuwa na maisha marefu hapa. Kwa hiyo ili jina inabidi liishi sana. Kwa hiyo tunafanyaje? Hapana, lazima liende kwa kijana. Kwa hiyo mimi mama unajua ananiita baba. Aniti jina wala aniti mwanangu, mimi ananiita baba.
Sawa sawa. Sawa.
kwa hiyo kwa majina naitwa Hashim. Sawa? Naitwa Hashim, lakini Hashizoni ilikuwa lina maana, sio kwamba limekaa kaa tu. Watu waelewe leo kama wanaelewa.
Mmoja wapo ni mimi sasa.
Ehe. Hashizoni bwana, hapo kuna maneno mawili yameungwa. Sawa eh? Kuna hash, alafu kuna zoni. Hayo ni maneno mawili ya lugha ya Kiingereza. Sawa eh? Hash ni sehemu ngumu. Yaani ukisikia hash kitu akwambia hiki kitu ni hash, ni kitu kigumu fulani hivi ambacho hakiingiliki ovyo ovyo, kigumu ndo hash. Lakini zoni ni eneo. Eneo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hashi zoni maana yake ni kama eneo gumu. Kwa nini imeitwa hivyo? Tumepigana vita vingi sana. Mimi nikikwambia hivyo huwezi kunielewa. Lakini tumepigana vita vingi sana. Vita vya kimaisha, vita vya madarisi. Yaani hiyo tunaweza tukaizungumzia siku nyingine tutakapokutana, lakini kuna vita vingi sana vimepigwa tangu nafikiri naanza rasmi madufu. Yaani naingia kama mwanafunzi sasa, naingia naanza kusoma. Nisiwe muongo, naanza kusoma ni tangu 98.
98.
Mimi naanza kusoma alifu B T. Yaani 98 sio kwamba huo umri najitambua. Lakini naanza alifu B na dufu unajua. Mimi nafika 2000 na kabidhiwa dufu namba 4.
Hapo ndo unaitwa Shizo.
Kibaridi.
Hapo ndo kalipa jina au?
Ila sasa kuanzia miaka hiyo darasa letu sisi Nahdha tulivyokuwa tunalipeleka ilifika, unajua si tumesoma kwenye nyumba ya mtu, yani ukumbi wa mtu ndo kama madrasa. Umeelewa vizuri? Kwenye ukumbi wa mtu ndo kama madrasa. Mwisho wa siku tukapata yule mama mwenye eneo, baba na mama mwenye maeneo, tukapewa eneo tujenge. Mashehe wetu walipambana sana, darasa limeishia tu kwenye linta. Kila wakipambana aliendi. Kwa hiyo tukapambana, tukafight, na mimi sasa nikaja nafikiri mwaka 2007 na 8 nikakabidhiwa majukumu. Sawa? Sio mudiru, lakini nikabidhiwa majukumu kuongoza darasa kwenye upande wa madufu. Kwa hiyo tumefight mpaka kuja kujenga darasa 2015. Wewe fikiria miaka mingapi? Darasa likakamilika. Likawa darasa limoja, darasa ambalo likaonekana zuri mtoni. Kwa hiyo vita vyote hivyo. Afu tangu naanza kupambana bado young mpaka nakuwa. Umeelewa vizuri eh? Mpaka leo nafika. Kwa hiyo ndo nikaamua, ndio maana hata Nahdha kipindi cha nyuma niliita Ottoman. Kama mnakumbuka. Nahdha niliita Ottoman. Sasa watu walikuwa waelewi kwa nini Ottoman. Alafu baadaye ikaja masuala ya movie sijui wewe.
Mara ikaja movie nayo inaitwa
Ottoman akasema wewe umejuaje mbona hii movie imetoka mbele afu wewe Ottoman imetokea nyuma. Katika kitu ambacho nakipenda, Mungu shahidi, mimi nasoma sana. Yaani nikisema nasoma sana vitabu. Ukiacha tu masuala ya kielimu sijui nini, nasoma sana vitabu. Kwa hiyo nilishawahi kusoma historia ya Ottoman. Naijua vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo Ottoman wanasema ni ngome ya Kiislamu ambayo ilipigana vita vingi, kadumu muda mrefu. Ni ngome ambayo ilikuwa ingiliki. Ndio sababu, kwa sababu ile madrasa kuipambania mpaka ilipofika. Kwa hiyo hiyo ndio sababu. Kwa hiyo jina Ndio hivi, ndio hivyo.
Na mpenzi mtazamaji bwana, umesikia hilo kwamba kutokea Raudha pale, kutokea Ottoman imeanzia wapi, lakini pia Ashzoni ni nickname ambayo kwamba Ashzoni umesikia maana yake hapo. Dispak naye umemsikia jina lake rasmi, maana watu wengi bwana kwenye magrupu wakwambia hao Wakristo hao haya majina yakisikika wakwambia hao Wakristo Waislamu madufu. Sasa leo nikasema bwana, ngoja niwaulize. Alhamdulillah tumepata kile ambacho tumepaswa kukisikia zaidi. Kwanza tumeanza kuzungumzia kuhusiana na ndugu yetu marehemu Juma Saidi Mipango, lakini pia tukaja kuzungumzia masuala mazima ya dufu, miundombinu, nini tufanye ili tuwe bora na kipi ambacho tunapaswa tuache. Kikubwa mimi nasisitiza pale ambapo wamezungumza mabraza zangu kwamba tunapokaa katika madufu ama tunapokwenda katika dhiara, basi tujue jambo moja tu, ni kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili wakasema kwamba tukifika basi ukipiga kaa kumwangalia yule ambaye anayefuata, kwa sababu utampa imani, lakini pia atakuwa na nguvu ya kuamini kwamba kuna mtu fulani ananitazama. Sio tu unapiga unaondoka, lazima tu pia tuombeane dua zilizokuwa njema. Mwisho wa kipindi changu kuna kuwaga na zile challenge. Challenge zangu leo napeleka kwa mablaza zangu. Sijui itakuwaje, lakini naanza mwanzo anamalizia. Tambua
Mwanadamu dunia twapita njia kuna. Mimi ni mmoja ya lazima niseme
Ghazali aswa yao.
hawa ni Ghazali hao. Mimi ni mmoja ambaye nilikuwa napambana sana kutaka Ghazali arudi huku.
Arudi?
Arudi huku.
Sawa, tuishie hapo hapo, hicho kipindi kingine. Narudi kwa Shizoni ambako moja kwa moja naye akapita nayo. Ile msemaje ile siku ya kiyama
Ikijiri mtetezi nani wa kutetea wewe? Au muswawara au muswawara.
Au dalili za kiyama.
Dalili?
Dalili za kiyama. Au twende.
Hiyo mimi sijaipata, nisiwe mnafiki.
Au siratu.
Swiratwa. Alafu binafsi nisidanganye, Swiratwa ndugu zangu sana, lakini kaswida nyingi sijazikariri sana.
Sawa.
Pia nataka nikwambie Siratu akija huku, kwa mimi nimewafuatilia sana na tulishakaa nao. Wanafanya vizuri sana, lakini kitu kimoja tu.
Sana sana.
Kitu kimoja tu wanakosea.
Hapo napataka hapo.
Hawawajali watu wao wanaowafuata kuja kuwatazama, maana anakuja mwaka by mwaka, lakini hawajali watu wanaokuja kuwatazama. Kwa sababu gani? Ukiuliza bwana, nyie Siratwa, sisi watu wa dufu kwenye simu zetu zimejaa kaswida mbalimbali ambazo tunazipenda kuzisikiliza, lakini ukiuliza bwana Siratwa, Siratwa tunataka audio Siratwa, Siratwa, Siratwa kuna channel Siratwa, Siratwa kuna
Hazipatikani.
Sawa, hiyo ni kesi, hiyo unatusomea kesi.
na kusomea kesi Siratwa, mna drawing Siratwa audio tu.
Hiyo ni kesi yetu sasa. Hiyo nafikiri tutalifanyia kazi na tunaamini kwamba kila sehemu sasa hivi tutakuwa tunahakikisha audio ya madrasa, kila madrasa ina audio yake. Na inshallah hiyo ni mipango ambayo tuna mwakani. Na mwakani tunasema ofisi basi inakuja kuzinduliwa na nyinyi. Maana mablaza wakubwa bana ndo watu wakubwa ambao wanatusimamia. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, tumemaliza hivyo kwa kile ambacho tumepaswa kukifanya. Ni wapenzi pia wa burudani, lakini pia ni washauri wakubwa wa Swiratwa Online TV. Pale unapoona basi Swiratwa imekosea, basi wao wanakaa chini, bwana Vasha Ramadhani, bwana pita hivi pita hivi, njia inakuwa sahihi. Hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kuishi. Nikwambie tu tuendelee kupendana tukiwa hai. Tukifa tena tunasema kuna haja. Leo nimeona posti anasema Adam Kibonye, tuendelee kupostiana tukiwa wazima.
Nafikiri sio kupostiana tu. Kwani hatupostiani? Tunapostiana. Wewe ukipata wewe ukiwa birthday unakuposti. Huyu birthday yake anakuposti. Kutembeleana.
Kutembeleana.
Kwa sababu unaweza mkapostiana. Unajua kuna watu kwenye magrupu tunapostiana lakini hatujawahi kuonana. Hivi unaweza ukaamini kwamba mfano Muslifa alikawa Safina Naja. Sawa? Tangu najuana naye na miaka karibia 6-7.
Sijawahi kuonana naye. Nimekuja kuonana naye jana. Tena nimpigia simu nikamwambia mimi sasa hivi siwezi kuja Manzese, lakini wewe chukua bodaboda nitalipa kutoka Manzese, njoo tuonane. Ni kwa nini? Kwa sababu tukitembeleana ndo inatija zaidi kuliko kupostiana. Kwa sababu na kuposti kipindi mimi sikuoni. Picha haitoshi peke yake kuonyesha ukaribu baina yangu mimi na wewe au mimi na Dispaki. Sawa? Ila kutembeleana. Ndio. Kwa mfano mimi leo hii Madufu ndo amesababisha mimi nijuane na nani? Ni Dispaki. Umeelewa? Na nilikuwa natembea mara kwa mara kwao. Sawa? Lakini leo hii ukienda kwenye familia yake Dispaki, ukimuulizia bwana Hashim au Ashizoni, baba yake mama yake wananifahamu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo maana yake tunapoelekea tunakuwa sasa kama ndugu. Umeona? Mimi leo tangu nafika nipo kwa nani? Dispaki. Kesho na kesho kutwa Dispaki atakuja kwangu. Mwisho wa siku natengeneza undugu, kwa sababu undugu ndio unasababisha msaidiane. Umeelewa vizuri? Lakini kupostiana, mimi naweza kuposti. Sina kuposti tu.
Lakini pia hata hilo swala alolisema Kibonye kaongea kitu kizuri, lakini naweza kusema jambo la muhimu sana. Sisi watu wa madrasa tunaficha mambo. Unajua kuna muda hatuwezi kufanya kila kitu sisi. Umeona eh? Hatuwezi kufanya kila kitu sisi. Ndio maana hata hivi mboni sisi tukifanya hadhara zetu tunaomba michango. Kwa maana sisi hatuwezi kufanya kila kitu sisi wenyewe, lakini nitatengeneza barua, nitapeleka huku, nitapeleka huku, nitapeleka huku, kwa maana nipate nini? Msaada wa mchango wako ili niweze kufanya jambo lako. Lakini sijui, lakini kwangu mimi na sijui nitaelewekaje, lakini nitazungumza kwa vile ambavyo mimi nataka nizungumze. Tumekuwa tunaficha sana mambo yetu, hasa maradhi. Maradhi sio kitu cha kuficha. Unajua mimi leo hii katika hizi dufu tupo watu mbalimbali. Kuna wanasheria tupo nao kwenye madufu, kuna madaktari tupo nao kwenye madufu, tuna mapolisi humu tupo nao kwenye madufu humu. Lakini una uwezo leo hii mimi nikapata maradhi, lakini darasa langu au watu wangu au ndugu zangu wakaamua kusema, huenda ikatokea Ashizoni ni daktari akafanikisha hilo jambo tukaweza kumove, si ndio? Mimi nilishawahi kuwa na tatizo langu binafsi katika biashara zangu, na ikapelekea yule mtu ambaye nafanyiana naye lile deni anisumbue, lakini nikagundua katika madarisi hizi kuna mtu fulani ni askari, lakini nilimtumia kwenye lile jambo na nikafanikiwa.
Na ukafanikiwa.
Kwa hiyo najaribu kusema kwamba maradhi tusisubiri, yani tuna uwezo wa kufanya kitu muda mwingine kabla hakijatokea, ni tahadhari tukachukua mapema. Tuambiane, tusiamini sana kama kunaweza kukatokea labda hasadi na nini. Yani tuambizane ukweli kwamba bwana na ndugu yetu anauguliwa, kama ilivyotokea kwa Mwalimu Barongo. Nafikiri watu walichelewa kwenda kujua, lakini right kama tunakutana tunapokutana hivi kwenye hadhara tukajaribu kusema bwana kuna ndugu yetu hivi na hivi anasumbuliwa hivi na hivi, tunaweza tukafanya kitu mwisho wa siku kikasaidia. Lakini tukisema tukae tu muda mwingine tunaweza tukaficha, uweze kuficha, mwisho wa siku maradhi, wanasema mficha maradhi kifo. Kwa hiyo ni kwa najaribu kulizungumzia hilo kwa engo hiyo.
Ila mimi nafikiri na alichosema ndugu yangu ni sahihi, ila mimi natoka kidogo. Mimi bwana nina jambo moja panapo majaliwa, sawa? Nataka nilianzishe. Mwenyezi Mungu atanilipa. Nataka nianzishe kwamba siku za usoni, lakini hizi inaweza ikawa hata mwakani, iwe kama festival fulani hivi. Festival kwa maana ya kwamba nachukua leo labda madarisi labda 6 7. Sawa? 6 ama 7. Nawekea jamvi, nafanyika jambo. Lakini katika ile wiki Mpaka kufikia lile jambo ya zile madaris 6 ama 7, sawa? Tutakuwa tunatembelea watoto yatima kwenda kuwapa misaada. Tunaenda kama tunasafisha ama sehemu za hospitali, sehemu hivyo hivyo, ili ile festival ikusanye watu wengi kuonekana kwamba sisi watu kwa sababu sisi watu wa ndefu bwana tunaonekana ni wauni. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nafikiri ile itachagiza ama itachangia jamii kuona kwamba hawa ni watu muhimu au wanafanya vitu vya maana. Nafikiri tutakuwa tu tunakumbushana, lakini tutakuja kuzindua kwa pamoja. Vitu kama hivyo ni muhimu sana.
Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunafunga. Mate alikuja hapa na kusikiza. Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo amezungumza hapa Shizoni Dispaki, lakini sana kuhusiana na swala zima la kuwa pamoja. Lakini kabla sijafunga, hili ndio litakuwa swali langu la mwisho na ndio swali langu la kufungia. Kuna haja au umuhimu wa kuwa wasemaji kuwa pamoja? Niseme mfano kuwa na kundi la wasemaji inapotokea shughuli, mfano wa swifa au mswawara, wale wasemaji wakawa wanalisemea jambo, au mmoja mmoja kuwa katika madrasa yake kuwa msemaji wa madrasa. Kuna umuhimu wa kuwa pamoja?
Umuhimu upo. Umuhimu upo kwa sababu wasemaji mara nyingi wana negative effect, sometimes wana positive effect. Kwa maana gani? Unajua wasemaji ndio wanaweza wakalishape jamvi. Umeona? Yaani wasemaji wanaweza wakalishape jamvi. Aidha lile jamvi liwe na ubaya au liwe zuri. Kwa mfano mimi niwe msemaji wa Fatu na kaa jamvi na Muswawara, Dispaki awe msemaji wa Muswawara, sawa? Alafu mimi nawaambia kwamba Muswawara wajui dufu. Sijui umenielewa?
Mbona ukipanda hicho kacheka?
Umeelewa sijui ilivyokaa hivyo? Umeelewa? Huyu naye anakuja, huyu sasa, huyu atakavyolipokea kwa sababu Muswawara ina mashabiki wengi. Umeelewa vizuri? Na yeye anajua Muswawara ilipotokea. Na yeye anajua darasa lake. Sawa? Anaona huyu anasema nini huyu? Sasa huyu jibu lake, sangala wasemaji wetu walivyo. Huyu jibu lake asemi nawe Fatu hujui dufu. Yeye anatafuta pande ya kupiga. Umeelewa vizuri? Utasikia wewe mbona mudiri wenu alifanya hivi? Yaani anasema kitu kingine. Umeelewa vizuri?
Yaani kinatoka
Kinatoka kwenye point kwa sababu yeye si limemkera. Kwa hiyo na huyu naye anatafuta neno la kumkera fulani. Umeelewa vizuri? Mwisho wa siku inatengeneza mtafaruku. Kwa hiyo anaenda kwenye jamvi, usishangae watu wakapigana mawe. Kuna majamvi watu mengi yashatokea nyuma watu wapigana mawe. Umeona? Watu wakapigana ngumi, vitu kama hivyo. Lakini hawa wasemaji, kama msemaji atasemea kwamba bwana, tuna mfano mimi niwe msemaji wa Fatu sasa, unanioji au kwenye magrupu, niseme kwamba mimi nawaheshimu, Muswawara kwa sababu Muswawara ni wa darasa la muda mrefu. Sawa? Darasa la muda mrefu. Sawa? Lina wapigaji wazuri, mwimbaji wao ni mzuri. Kwa hiyo sisi tunaenda kufanya jambo kwa ajili ya nini? Ya kumswalia Bwana Mtume. Unajua ukisema hivyo jambo lile umelishepu vizuri. Hata wasemaji wanakuwa wamelishepu vizuri. Lakini nakupa mathalani jambo hili lilotokea hapa la Islah na nani na Muswawara Kawe. Sawa? Unakuta kwenye Facebook unakuta labda msemaji, sawa, anasema oh, watoto wameutaka sijui. Unaona? Yaani kuna yale maneno ambayo kiuhalisia ni maneno ambayo hata kwenye dini hayapo. Kwamba bwana watoto sijui hivi, yale sio maneno. Kwa hiyo sasa hata watu wa Muswawara nao watakuja kujibu vibaya. Lakini kama kila msemaji atasemea vizuri darasa lake, umeelewa, bila kuchukiza darasa lingine, akasemea darasa lake bila kuchukiza darasa lingine, basi wasemaji wana haja ya kuungana. Pana uwezekano wakawa na magrupu yao, ili mradi kwamba wao watakuwa katika kusemea kule wakatengeneza nini? Umoja. Na ndio umoja ambao tunautaka. Sisi tunatamani leo akikaa labda fulani na fulani, jambo liishi pale pale, watu wapate burudani. Na mimi nikubali kwamba unajua zamani Sisemi kila muda zamani nikaonekana wa zamani sana.
Wa zamani sana.
Ila nikizungumzia zamani maana yake nazungumzia labda kuanzia 2007 kushuka chini. Miaka ambayo bado mimi na mimi kwenye dufu nipo 2007 kushuka chini mpaka 90 huko. 98, 99, 99. Zamani ilikuwa mfano nakaa jamvi, labda madrasa A na B wanakaa jamvi, sawa? Mtu akipigwa pale madrasa A inasema da, leo bwana umeniotea bwana leo. Sio, umenielewa eh? Leo umeniotea ila nitakutafuta. Umenielewa vizuri? Kuna madrasa fulani bado ina tabia hiyo. Mimi niwe mkweli. Mfano Swabilina. Swabilina ukikaa naye jamvi, kama umempinda, anasema bwana wale watu jana jamvi lilikuwa gumu bwana. Umeelewa vizuri? Wapo wa hivyo. Swabilina ni mojawapo wako hivyo. Shai kuonaga Swabilina alikaa na Sharifatu Rahmani. Mimi sikuwepo kwenye jamvi, ila siku ambayo nimeenda kuwatembelea wanaanza wakaniambia bwana Sharifa jana kazi ilikuwepo.
Walikupa siri zote.
Sawa. Ukiacha hilo darasa lingine Swabilina, darasa lingine bwana ambaye huwa anakubali au ana appreciate kila ambacho kafanya mpinzani ni Sharifatu Rahmani. Sharifatu Rahmani. Mimi nawapenda sana wa jamaa. Shughuli yoyote ambayo Sharifa Rahmani anakaa jamvi, kafanya vibaya, anakuambia nimepoteza leo. Kwa sababu mimi ni jamaa zangu. Sawa, washaka majambo mengi. Sawa, wanakuambia kwa mfano kuna jambo lilikalika baina ya Shujai na Sharifatu Rahmani. Hawa kidogo hawaelewani mara nyingi. Sijajua kimaisha wanavyoishi. Umeelewa? Lakini walikaa jambo fulani la miaka kama 4 limepita kama sosei. Limeisha lile jambo, anakuja kumaliza Shujai kasida ya mwisho. Sawa? Na wasikia Sharifa bwana anasema kwamba hii tushapoteza, jamaa wanapiga nani kasida ya masanamu. Basi na tushakufa hapa.
Labda kwa upande wako kwa swali hili la wasemaji, wewe kwako unasemaje?
Wasemaji, unajua dufu burudani eh? Ni burudani yetu. Kwa hivyo tuna hiyo hali ya kuungana kwa sababu hata mpira ni burudani. Lakini unakuta wasemaji wanaungana. Ikifika labda muda wa kuitetea taifa wanaungana, wanaitetea, tunawaona kina Ahmed Ally, kina Ally Kamwe wanakuwa pamoja. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kutengeneza hicho kitu, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinashindikana. Unajua watu wa dufu huwa tunaamini huwa kuna muda mwingine hatupendi hadhara fulani iwe kubwa, hata kama inastahili kuwa kubwa, ila pia tunakuwa hatutaki iwe kubwa, kwa maana labda naweza nikahitaji sasa siku hiyo nipate hiyo support, lakini tukakubaliana vizuri kwamba inabidi tutengeneze support, tulipushi hili jambo, watu wapatikane, liwe kubwa kwa namna yake, lakini huyu atapita huko, huyu atapita huko, kwa sababu lengo nini? Hatutaki liwe. Huo ni ukweli ambao upo kwamba hatupendi, yani tunapenda kila siku mtu aseme
Watu fulani wamealika.
shughuli ya fulani ya yule ilikuwa harusi.
Walikuja madrasa 6.
Kwa hivyo kiukweli kabisa kutoka moyoni, watu wa dufu huwa hatupendi sana twende pamoja. Umenielewa? Hatupendi twende tuinuke wote papo. Yani unajua sisi yani muda hautoshi, lakini kuna vitu vingi sana hapa hatujavizungumza. Unajua kuna vitu vingi sana unajua vina ukakasi vya ukweli kabisa ambavyo tuna uwezo wa kuvizungumza na kuviweka sawa, lakini kutokana na muda hatupati nafasi. Lakini miongoni mwa tatizo letu kubwa hatutaki twende wote. Kwa hiyo hata hilo swala unalolisema wewe haliwezi kuwezekana. Hata kama tutalizungumza tulitengeneze organization ya watu wote, tutakuja kufeli katika mtu atakwambia leo shehe wangu ningekuja lakini muda kidogo kuna issue fulani hivi imenani, lakini sawa tuko pamoja, tuko pamoja. Anapungua huyo, anakuja mwingine anapungua, mwisho wa siku nabaki mwenye jambo. Lakini hao hao ambao mmepanga nao mnaweza mkatengeneza content kwenye jambo lingine la mtu sasa wanemtaka wao, ambao wanataka huyo jambo lake liwe, wataenda wote.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, mengi umeyasikia na mengi yale ambayo unataka kuyajua zaidi, basi Tia comment yako hapo, bado tutakutana nao hawa kwa sababu wana madini makubwa sana ambayo tunapaswa mimi na wewe tuyajue. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratu Online TV. Nyuma ya kamera ni Muhammad Kibanda, lakini pia ni kiongoza kipindi Ramadhani ama Director Vasha, msimamizi wa matangazo yote akisimamia Jamshi pamoja na Maalim Kesi mganga huyo. Nikwambie tuendelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Nidhamu yako ndo ungwana wetu.